Wa. Sasa tumefanya nini?
Wewe umefanya kazi gani wewe?
Kai, hizi ni gani sasa? Tutafanya nini? Umefanya nini sasa?
We.
Kai, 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 kai.
Lakini makosa ni yako.
Ah, nani amefanya? Ni wewe, ni wewe.
Makosa ni yako. Wewe unakubaliaje kuchukuliwa na huyo?
Hakuna, tulikuwa kwa mission.
Sasa ulikuwa umekubali kwenda kulala naye?
Na wewe ulikuwa tu umekaa tu hapo unaangalia tu, unaangalia tu.
Hapana, wewe ndio ulikuwa unanipanga. Wewe si ndio uliachia ushukani kila kitu.
Hakuna, si wewe. Ah, ndio, si ungeniambia nafanya vibaya.
Hapana. Wewe ndio unafaa kushughulika.
Tulikuwa kwa mission.
Sasa ona umefanya sasa tumeshindwa kupata kila kitu.
Hakuna, hakuna. Sasa tutafanyaje sasa?
Wewe ndio unafaa kufikiria sasa.
Ona sasa hakuna.
Wewe ndio mwenye makosa yote.
Mimi nilimwamua nikamshika, mimi nilimkamata.
Hakuna kuamua. Wewe ndio ulimpata, lakini wewe ulikubalia kuchukua akili yako. Huku unaongea hata kini.
Hapana, haikuwa hivyo, hapana.
Wewe ulikuwa unataka hakuna.
Ungefaa kuongea uniambie mkuu.
Wewe ndio ungefaa kuwa mkubwa wetu. Wewe si yeye ndio kuja kutupanga.
Ndio. Hakuna, sasa tumemess up.
Hapana, wewe ndio ulifanya kila kitu.
Sasa tutafanya aje? Tutafanya nini sasa?
Wewe ndio ulikuwa ni kama umuelekeze, umueleze vile tunafaa kufanya. Guy.
Wah, tutafanya aje sasa haki?
Wewe sasa ona Queen akirudi sasa atafanya nini?
Hati na mimi nashindwa, tutatoa wapi kenye tuliambiwa?
Ufai kushindwa, unafaa kusema vile utamtafuta tena.
Hakuna. Ungenikosoa lakini tuliko kwa mission.
Sikukosoa, wewe unakubaliaje huyu mtu akuchukue? Ati hadi unasema unaenda kulala naye.
Hapo sijui tutafanyaje. Hakuna.
Wewe ulikubali kila kitu.
Ndio lilimkamata, mimi nilimkamata.
Hapana, kumkamata si issue. Issue ni ati ulikubali aende. Tungefaa kumleta hapa.
Tutafanyaje?
Sawa, ona hata Queen kumuona.
Tutafanya nini?
Hapana, sasa unajua, wewe unajua shida ni yako kila kitu. Hapana, sasa wewe utafanya aje wewe?
Tutafanyaje? Tutafanyaje?
Wewe umenikosea hadi wewe.
Tumekosa, tumekosa, tumekosa.
Ulikuwa unakubali huyu jamaa ananipeleka mbio aje?
Hati ungeniambia.
Na ungetokea tu mchukue.
Ungeniambia kuna mali nakosa.
Nilikwambia.
Ungeniambia.
Nilikwambia wewe kutaka kusikia.
Ungeniambia nakosa. Lakini ulikuwa tu hapo unasikiza tu mambo yetu tukiongea huko tu hapo.
Sasa ningefanya nini na wewe ndo mkuu? Wewe unakumbuka ndio uliachiwa kila kitu.
Hai. Tutafanyaje aki? Tutafanyaje?
Ona hadi unafanya umwa na kichwa bure juu ya kufikiria sana.
Hai.
Wewe ndio ungefaa kukuwa mkubwa wake, si yeye ndo anakuwa mkubwa wako.
Tutafanyaje? Tutafanya nini aki? Ouch! Ow! Queen, Queen, Queen! Queen, Queen! Ah! Ooh! Ooh! Ouch! Ooh! Ay! Ay! Ow! Queen, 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 pole, tusamee, tusamee Queen. Ouch! Tusamee Queen. Tusamee. Queen, tusamee. Tusamee. Tusamee Queen, tusamee. Ooh. Ooh. Au! Queen, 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 tusamee. Ouch! Au! Au! Queen, tusamee.
Shakira, unaona kenye umefanya Shakira?
Up! Ooh. Queen, Queen, ni wewe. Ni wewe. Ai. Ai. Oh. Ah. Ooh. Au. Au. Ouch. Ouch. Ouch.
Shakila na Iano, iko wapi ujumbe wenye mlipatiwa mfanye?
Tukuweza kuifanya.
Ujumbe
Tusamee.
Tusamee.
kwa nini nafaa kuwasamea?
Tusamee.
Mwanzo mulipatiwa ujumbe na mjatimiza.
Tusamee, tutaleta tena.
Tusamee.
Hakuna cha kuleta tena.
Tulikuwa tumemkamata.
Ujumbe ulikuwa mmoja. Neno la kwanza ni kuwa Queen amekasirika na nyinyi kwa sana. Nyinyi wawili mulipatiwa instruction simple, hata mtoto mdogo anaweza ufanya, lakini nyinyi mkashindwa. Ni upumbavu gani mko nayo?
Lakini makosa ni ya Shakira.
Tusamee.
Samee, makosa si yetu.
Tusamee.
Mimi sina kibali la kuwasamea.
Tulikuwa tumemkamata.
Alafu nini ikafanyika? Mulimkamata, nini ingine ikafanyika?
Shakira kaleta mapendeleo.
Kwa nini ulileta mapendeleo?
Ni yeye, ni Brayo.
Uliona mwanaume huko mwenzako mwenzi ukaanza kuona unaweza mpendeza. Mwanzo wewe ni mwanamke, sio?
Ndio.
Ukasahau kazi.
Tusamee.
Sasa ni masaibu gani haya mmetupata nayo? Mmetuletea tabu huku. Mtafanya nini? Mtaambia nini Queen? Iano. Hii ni shida gani mnataka kutuletea? Kuwakamata tu wanaume wawili. We ni mwanaume. We na ulikuwa mkubwa wake. Una nguvu, una misuli. Unashindwa kuwakamata wanaume wawili na ulipatiwa nguvu. Si ati ni kama una nguvu. Yaani shida ilikuwa wapi? Munieleze shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa kutoelewana.
Kutoelewana gani?
Huyu alileta mapendeleo.
Sio mimi.
Mapendeleo ipi? Hauwezi mcontrol.
Alikuwa mkubwa wangu katika kazi hiyo.
Ndio alikuwa mkubwa wako, lakini huwezi mkumbusha kenye anafaa kufanya. Na wewe ni upumbavu gani ulikuwa unaufikiria? Wale wanaume wawili kwani walikuwa wanakupendeza? Walikuwa na sura yenye inakaa sijui aje ndio ukaona unaweza wafurahisha? Mambo gani haya yenye mnatuletea? Mambo gani haya? Ah!
Samehe.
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 Samehe mkuu.
Mimi sina kibali la kuwasamea. Mwenye anafaa kuwasamea ni Queen, sio mimi. Msamaha mnafaa kuomba kwa Queen. Mimi nafaa kuwapea adhibu moja kali. Mwanzo hizi ni ujinga mwatufanyia. Tulikuwa tumemkamata huyo mtu. Hii ni nini? Ah. Hebu kwa akili yako nipe solution. Haraka upesi, una sekunde chache. Hata wewe pia. Na solution yenye nataka isikuwe ya ujinga. Bali namtaka huyo Brian hapa.
Tungependa uweze kutupatia nafasi nyingine ya kwenda
Nafasi nyingine ya kufanya nini?
Ya kumleta.
kuwaleta.
Mtawaletaje? Kama nguvu mulipatiwa mmezitumia vibaya.
Tutaweza kujaribu kama vile tulifanya mara ya kwanza.
Tuombe tuongeze.
Mara ya kwanza ipi? Mulipatiwa nguvu ama mkupewa?
Tulipewa,
Tulipewa
Mkafanyia nini?
tukachezea,
Alafu baada ya kuchezea
tukashindwa kumaliza kazi.
tukashindwa.
sasa mnataka nguvu nyingine ya kufanya nini?
Tunataka tu nafasi nyingine ya kuweza kuwaleta.
Hiyo nafasi nikiwa hapa mimi niko sure hata mtatimiza kitu chochote lile.
Last chance.
Tutatimiza.
Mtatimiza nini? Wanaume wawili wamewatoka ni kama hata mandazi. Mna upumbavu, mwakera. Ah. Sasa mmeturudisha nyuma.
Lakini situpatie nafasi nyingine wala.
Hamna cha nafasi nyingine. Hii mmetuweza, hii mmefanya hadi Queen mwenyewe hata mtamfahamisha nini? Instruction simple kadogo mwashindwa kutekeleza. Yano. We ni mwanaume, una nguvu, isitoshe hiyo. Achana na nguvu uliyopatiwa na Queen, una nguvu zako mwenyewe.
Ndio.
Ni nini ndio ilifanya hasa ukashindwa kushika wale wanaume wawili?
Lakini mimi nilitokea nikapata Shakira kuna huyo mwanaume.
Mwanaume yupi?
Ule mwenye tulikule Brian. Kukuja kwa Shakira, mwanaume huyo alikuwa anaongea nikaa sasa yeye ndio amechukua usukani wote.
Shakira.
Nilikuwa na
Akatutawala sasa sisi.
Shida ilikuwa ipi?
Brian alikuja akakuwa kama mkubwa wetu sasa, enda akatutawala.
Brian ako na nguvu. Brian ako na nguvu. Ana nguvu chochote?
Ana.
Na sasa kwa nini aliwatawala?
Hatuwezi elezea.
Hamwezi elezea ni nini hiyo isiyoweza kuelezewa.
Lakini
Mambo ilienda mbio sana.
Kulingana na mali tulikuwa na Queen, nikiangalia tunawatazama vizuri mienendo zenyu, si ati hatukuwa tunawatazama, lakini nyinyi mko na ujinga, ujinga ndo mliojaza kwa akili yenu. Ujinga tupu.
Tusamehe, tusamehe.
Kwanza Shakira, wewe wanikera sana. Uliona we ni mwanamke umefikia, unaweza anza kuwaninia wanaume, sio?
Shakira mara ya kwanza kuonesha mapendeleo alichukulia kama kawaida, hakuichukulia kama kawaida.
Haya, alichukuliaje?
Alianza kuonesha mwanaume huyo mapenzi. Nikataka kuwatenganisha, lakini wote walikuja kwa ukali kwangu. Na sikuwa naweza kupata nafasi ya kumleta hekaluni.
Nawe nikikuuliza, hao wanaume wako na nguvu yoyote ile?
Hawana, lakini
Na walikushindaje nguvu?
mtu alitushinda nguvu ilikuwa wakati Brian alipata nguvu. Sijui alitoa wapi hizo nguvu zake. Hadi alikuwa anatupatia uwezo wa kuona mtu kupitia kwa viganja.
Nawe Shakira, ulikuwa na nafasi mwafaka. Acha niseme pia ulikuwa na akili kidogo wakati ulikuwa umeanza kuongea naye. Hicho kitambaa si ungempanguzia huyo Brian na akose nguvu cha kabisa. Mbona ukufikiria hilo? Uliona mwanaume anapendeza, ulikuwa unataka kwenda kulala naye?
Ilifanyika mbio hata sikuelewa chochote.
Haukuelewa nini? Haukuelewa nini?
Yano, niambieni mahali tutatoa damu. Mwanzo mi siwezi rejea huko kama Queen hajaupata hiyo damu. Alihitaji hiyo damu. Na mnajua ni damu mwafaka. Si ati hamlifahamu hilo. Mwajua kabisa ni damu mwafaka. Nielezeni.
Tutakuletea.
Mtatoa wapi?
Itabidi tumeweza kutafuta nafasi yenye tutaweza kumteka nyara Brian ama Beka ndio tuweze kupata damu.
Mtawatekaje nyara kama mulipewa nafasi moja na mkashindwa kuutekeleza? Mtawezaje?
Itabidi Shakira ameenda kama msichana wa kawaida ili aweze kuwachanganisha wanaume hao.
Msichana wa kawaida. Haya, namna gani?
Atatokea na nguo za wasichana wa kawaida, aweze kumkuta Brian, amdanganya na mpenda ili tuweze kumchukua tena akili yake mara ya pili.
Mwadhani Brian atakuwa mjinga aliweza kuona sura yake Shakira? Wadhani atakubali kuenda naye mara ya pili? Na mulikuwa na nafasi mwafaka ya kumchukua mara ya kwanza.
Hapo nayo itakuja kuwa ngumu.
Hilo dume si mjinga pia. Sahii wako standby, wanajua kenye inawakujia. Si ati hao ni wajinga, wanajua, wanaufahamu kenye inawakujia. Lakini nyinyi mulienda mkazembea. Ati sasa mimi ndo nimefika, mimi ni Shakira, naweza fanya chochote. Mimi ni mwanamke, nina sura, nina mwili. Mwanaume yoyote anaweza nipenda. Mwanaume yoyote anaweza kupenda, lakini huwezi tekeleza hata swala moja. Swala rahisi. Njia rahisi ya kufanya jambo ndo unashindwa. Eh?
Naomba msamaha.
Samehe.
Ni wafuasi wa aina gani? Hakuna msamaha. Mimi siwezi wasamea. Mimi sina hilo kibali. Nimewaambia mkitaka msamaha mnafaa kumuitisha Queen, sio mimi. Mimi nimekuja kutenda kazi yangu.
Lakini si tusaidie kuweza kupata damu hiyo.
Ndawasaidiaje na nyinyi mna ujinga? Niweze kutoa nguvu zangu kuwapatia muzitumie viholela holela. Mimi nakuja kuwapa instructions, vitu zenye mwafaa kufanya. Mwasikia?
Ndio.
Ndio.
Kitu lingine nilikuwa nisahau. Yule pasta aliwashindaje nguvu?
Lakini si hata tujui pale nguvu walitoa. Itabidi pia umetuambia mahali alitoa hizo nguvu.
Sisi tulijaribu njia zote akatushinda.
Na hakukuwa na chochote ya kuwaweza. Mwanzo nguvu zenyu zilikuwa juu. Hiyo ndo kitu yenye najua, mulikuwa na nguvu iliyo isiyo ya kawaida. Nguvu zenyu zilikuwa zimewashinda wote.
Lakini silifika mahali tukaishiwa nguvu hadi ikabidi tumerudi tena kunywa damu.
Mnaishiwa nguvu kwa sababu ya upumbavu wako na wako. Ha?
Lakini makosa ilikuwa ya Shakira. Shakira alipatia labda huyo mwanaume nguvu zake zote.
Makosa ilikuwa nyinyi nyote, nyinyi nyote. Hakuna cha huyu wala huyu wala yule wala yule, ni nyinyi nyote.
Hapana.
Pasta hana chochote, hana nguvu yoyote, amewashinda nguvu. Mbona mwaregea kama mayai? Hata afadhali mayai ukiangusha chini haiwezi pasuka kwa uharaka. Mwazembea tu na mwaregea, ni kama hamna kitu yenye mnafikiria. Akili yenu ni bongo lala.
Hapana.
Hana
Lakini tupatie nafasi nyingine.
Nafasi nyingine mtawatoa wapi hawa wajinga?
wakuletea damu.
Hapo ndipo hatujui.
Hata nashindwa nyinyi ndo wajinga ama ni wale wana akili kuwashinda. Ha? Hamjui. Hivyo ndivyo unaweza niambia Iyano, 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 Iyano. Hivyo ndo unaweza niambia. Hivyo ndo utamfahamisha Queen wakati atakaporejea.
Hapana.
Hawa ni watu aina gani? Na nilimfahamisha Queen vizuri tu. Mmoja wenyu anataka kuharibu hii swala. Mmoja wenyu. Turns out I was right. I wasn't wrong after all. Kitu naweza waambia, Mi kwangu kiumimi
Tuambie.
nawapatia muda chini ya lisali moja. Lisali?
Moja.
Lisali moja kweli?
Ni chache.
Lisali moja tutaweza.
Shakira, nataka kusikia sauti yako. Lisali nini?
Hiyo ni chache. Moja.
Lisali nini?
Moja.
Hiyo. Kama sitaupata damu ya hawa wanaume wawili, mi sijui kenye mtafanya. Mwanzo mi punishment yangu, adhabu yangu ni mbaya. Kabla ufikie Queen, adhabu yangu ni mbaya mwanangu.
Lakini singeweza kutuongezea.
Adhabu yangu ni mbaya. Na mtausikiza.
Lakini singeweza kuongezea hata masaa mawili.
Niongeze nini? Niongeze nini? Mulipewa nyakati wakati mulikuanga huko.
Ili lisali moja tutaweza kuitoa wapi damu?
Moja ni kidogo.
Wabishana na mimi?
Sikubishana.
Wabishana na mimi?
Hapana.
Samehe.
Chini ya?
Lisali moja.
Na wataka wanaume hao wawili hapa. Bila hiyo hakuna mali mtaenda. Mwanzo. Mwanangu, mimi nawaambia hakuna maisha yenye mtakayokuwa nayo kama si hiyo. Maisha yenu itakuwa ya kusambaratika. Mtaumia. Mtaumia.
Lakini pia ungetusaidia kuwapata.
Kitu yenye mimi naweza wasaidia ni kuwapa location. Kwa saa hii mali mnaweza wapata.
Tutawatoa wapi basi?
Bila hiyo siwezi enda kwingine kuwasaidia any further. Mwanzo nyiyo ni sheria ni nini yenyu mlipatiwa. Mi sheria yenye nimepatiwa ni kuja kuwaambia kenye mnafaa kufanya. Mwanzo tulikuwa tunakaa tunaona mnafanya ujinga bana. Ujinga ndo mmejaza kwa akili tele. Ni ujinga tu. Si kitu ingine.
Lakini si tuelezee basi pale tutawapata.
Mali mtawapata ni mali tu obvious. Mulikuwa wapi mara ya kwanza? Mwanzo wameenda kujipanga wawakujie nyinyi.
Tulikuwa karibu. Lakini mara ya mwisho tulipoachana nao nilisikia wakisema wanarudi kanisani.
Wameenda kujipanga mwanangu, wameenda kujipanga. Wadhani ule pasta wakati alikuja mara ya kwanza akaweza kupigana na nyinyi na hakuwa na nguvu yoyote ile. Akaweza kuwashinda nguvu. Kurudi kanisani unadhani amerudi kufanya nini? Amerudi kuomba. Kuomba huyo Mungu wao sijui anakaaje. Hajarudi kuomba. Amerudi kujipanga. Amerudi kuongeza maarifa. Amerudi kuongeza mambo yote yenye anayoweza. Mwanzo anakuja kupambana na nyinyi. Na bali si nyinyi peke yenu, atukujia sisi pia kwa sababu ya ujinga wenyu nyinyi wawili.
Samehe.
Ujinga wenyu unafanya hao watu wanakuja. Na ule pasta mwafahamu akipata nguvu itakuwa mambo tofauti. Kukabiliana naye itakuwa rahisi.
Tunaelewa yote.
Samehe.
Muelewa nini? Na mulishindwa kutekeleza nini rahisi? Mwanikera nyinyi, mwanikera.
Lakini tunaweza kuwapata wapi Brian na Beka? Juu umesema pastor ndio yuko peke yake kwa kanisani.
Brian na Beka bado tuendelea kutafuta maarifa yao. Damu yao lazima Queen apate. Na Queen akipata huo damu, na si Queen peke yake, bali pia mimi nataka hiyo damu. Nataka kuongeza nguvu kwa sababu najua yanayokuja.
Ndio.
Yanayokuja si rahisi. Si rahisi. Na tutaweza tukiwa hivi. Hatutaweza. Yanayokuja ni mambo ngumu. So ni wewe ufikirie vile utakavyoweza kuwapata. Ndawasaidia kuona vile naweza wapata. Kwa sasa siwezi waambia mahali wako. Mimi kenye najua yule pastor anaenda kujiandaa na anakuja.
Sawa, tumesikia.
Una risari moja ya kuwapata wanaume wawili, Brian na Beka. Mkishawapata muwalete. Damu zao ni muhimu kwetu kwa sababu hiyo damu ndio itatuongeza nguvu. Si nguvu pekee, mambo mengi. Na muwafahamu hayo. Si ati hamuyafahamu, munayafahamu.
Fahamu.
Mulete hao wanaume wawili, tufanye kenye tunafaa kufanya. Kutoka hapo ndo Queen atajua kenye atafanya. Bali bila hiyo mimi najua maisha yenu yatasambaratika kama nilivyoweza kuwaambia hapo awali. Muwalete hao wanaume wawili. Huyu pasta akirejea atupate tukiwa sambamba. Mwanzo akirejea na atupate tukiwa weak. Mwanangu, Mjipange mali mtakuwa. Mwanzo hakuna atakayewasaidia.
Sawa, tutaweza kung'ang'ana.
Kitu nyingine.
Asante kwa maarifa, lakini hatutakuangusha wakati huu.
Isikuwe ni mdomo mdomo tu. Waweza kuwa wapiga debe lakini mwisho ukuje uniangushe.
Hatutakuangusha.
Tutakuangusha.
Nina neno lako. Nina neno lako.